Ni mtu hadi mtu, kama ambavyo umekwisha kuona huko, ninaongea na wachezaji mbalimbali ambao wanatoka timu mbalimbali shiriki katika bonanza hili la michezo linaloendelea katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Yusufu Makamba, na hapa nina mchezaji kutoka timu
Sanuka Academy.
Majina yako tafadhali, kwa ambaye akufahamu pia apate kukujua.
Kwa majina naitwa Awadhi Musa Dinani, ni nahodha wa timu ya Sanuka Academy. Tumefurahia kwa wito wenu kwanza, na tumeweza kufika mahala hapa kwenye shule ya Yusufu Makamba kujumuika na nyie kwenye haya mashindano ambayo umeweza kuyaandaa siku hii ya leo kama bonanza. Tumeweza kushiriki na tumetolewa kwenye hatua ya nusu fainali. Hivyo tunawashukuru viongozi na waandaaji wa mashindano haya, kwani imekuwa ni mvuto kwetu sisi vijana, na kama ilivyo ada, michezo ni ajira na pia ni ushirikiano. Kwa hivyo tungeomba izidi kuwepo na mashindano yazidi kuendelea. Hivyo Mungu awasimamie katika kazi yao na azidi kuwape afya njema pia, ili waweze kuendelea na kuandaa mashindano mengine zaidi na zaidi. Kwa hivyo kiongozi, nipende kuwashukuru sana kwa hilo na Mungu awatangulie.
Sanuka Academy mlianza kwa moto, nimeona mechi ya kwanza mlipata ushindi mzuri na mlikuwa moto kweli kweli. Ni moja ambayo timu watazamaji wengi hapo walikuwa wanadhania labda pengine ndio inaenda kuibuka kuwa mshindi wa haya mashindano, lakini baadaye mmeenda mkapoteana kabisa. Shida ni nini?
Kama ilivyo ada tu, kuna kufunga, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo kwetu tumecheza vizuri, ndio tumepoteza nafasi nyingi. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni tumepoteza tu. Kwa hivyo tutajipanga kama nyinyi viongozi mkiandaa mashindano mengine, basi tunaahidi kwamba mashabiki na viongozi wa Sanuka Academy tutakuja kuwapa ubingwa. Hivyo tunaomba mashindano yazidi kuwepo tena kwa awamu nyingine, ili sisi tuje tuoneshe kile ambacho mashabiki na watu walitegemea kukiona kwa hii siku ya leo.
Asante sana na poleni kwa kupoteza mchezo, ila hongereni pia kwa ushiriki. Ninaamini huu ni mwanzo tu, huko mbele zaidi mtafanya makubwa zaidi, na kama vile ombi lako kwa viongozi waandaaji wa haya mashindano, ninaamini kabisa sauti inawafikia popote pale walipo na watayaandaa haya mashindano kwa wakati na kipindi kingine, na nyie pia mtakuwa ni moja ya timu shiriki katika haya mashindano. Asante sana na Mungu akubariki.
Amin.
Asante.